Siku ya leo na ujumbe mzuri kwa ajili yako. Vitu vyote vinaweza vikawa halali kwako, lakini si vyote vikawa vinakufaa. Unaweza ukawa na rafiki ambaye ni halali kwako kuwa naye, lakini huyo rafiki akawa hakufai, akawa hajabeba hatima ya maisha yako. The time anapoingia kwenye maisha yako, vitu vyote vinastaki, mambo yako yanakuwa hayaendi, migogoro inainuka, unakosana na marafiki wengine kwa sababu huenda hakufai. Unaweza ukawa na biashara ambayo ni halali kwako kuwa nayo, lakini ikawa haijabeba hatima ya maisha yako. Unaweza ukawa na mahusiano ambayo ni halali kwako kuwa nayo na hakuna mtu anayekupangia, lakini the time umeingia kwenye mahusiano ya aina hiyo, kila kitu kikafa kwenye maisha yako. Kama ni ndugu wakakukimbia, kama ni marafiki, kama ni biashara zikawa haziendi. Ikikawa ni kwako ni halali, lakini hakikufai. Unaweza ukawa na aina fulani ya maisha ni halali kwako kuwa nayo, lakini yakawa hayakufai. Lifestyle ambayo haijabeba uhalisia wa maisha yako, lifestyle ambayo haikufikishi kwenye hatima ya maisha yako. Kuna vitu ili ufikie hatima ya maisha yako lazima uachane navyo. Ibrahim aliamua kuachana na Lutu, na time alipoachana na Lutu ilimsaidia kufika kwenye hatima ya maisha yake. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema.